Show hewani ni The Freestyle Show ndani ya Tonzi Radio, as sweet as it is. Na nilikuwa nimekuahidi hapo awali, kama kawaida hivi leo pia tutakuwa na mgeni na tayari ashakaribia mic na pia nimeweza kucheza wimbo wake hapo hivyo Talanta. VIZODIZO, karibu sana.
Yes, madam. Na nimeshukuru sana.
Aha, umekuaje?
Ah, niko salama.
Wiki nakupeleka aje? Leo ni Tuesday.
Eh, imenichukua mbio lakini si kaa vile.
Aha. Kwa hivyo inaendelea tu, tunaendelea kujikaza ini.
Eh, iko salama kabisa.
Aha, lazima. Kwa hivyo nataka tu ujitambulishe kwa wasikilizaji wetu, labda jina lako ni lipi?
Mm. Oh, jina langu naitwa Videls Angwenyi. VIZODIZO ni ya hiyo ni ya ya hiyo ni ya usanii.
Ni ya stage. Aha. Mhm.
Eh,
Kwa hivyo labda tungependa utueleze unafanya ngoma aina gani?
nafanya ngoma ya aina gospel bongo ama bongo gospel.
Aha. Mhm.
Yeah.
Na kwa nini gospel? Kwa nini gospel bongo?
Sababu
Kwa nini? Aha.
unajua hiyo ni talent pia.
Aha.
Najua wakati nilianza kutoa hii wimbo nilikuwa naimbanga secular, lakini sikuwa nimerecord.
Aha.
Sasa ikafika mahali changamoto. Unajua hapo awali nilikuwa natumianga dawa za kulevya, hiyo maisha tu hivyo, nikakuja hivyo, Mungu akaniokoa.
Mhm.
Sasa nikaona aje nitoe bongo gospel.
Mhm. Aha.
At least unajua vijana wa siku hizi wanasikizanga mabongo gospels ya kisasa.
Aha. Umesema kina nani?
Ah, vijana eh,
Oh, unajua nimesikia kama umesema wasichana wa siku hizi.
hapana. Eh,
Aha, na labda unaweza tueleza ulianza kuimba lini?
nilianza mwaka wa 2019, 2019.
2019.
Mm,
Ndo ulianza kufanya this gospel bongo.
yeah.
Na kabla umetuambia ulikuwa unafanya secular music.
Eh,
Ilikuwa wakati upi?
ilikuwa 2018.
2018 ndo ulianza muziki lakini ulikuwa secular.
Muziki secular, lakini sikuwa nimeenda kwa kurekod, ile tu ya kujivinjari wa kashoka akikuja shule unachapa.
Aha. Mhm. Mhm.
Sasa nikaanza kujulikana hivyo, nikaamua niingie mambo na gospel.
Aha. Mhm.
Yeah.
Na kwa kweli una talanta kando na huu wimbo wako unaojulikana kama Talanta. Pale hivyo unamshukuru Mungu sababu ya ile talanta ambayo amekupa.
Kweli.
Unajua umetuambia kwamba hapo awali ulikuwa katika dawa za kulevya.
Mm, kabisa.
Ilikuwa vipi?
Eh, ilikuwa safari ndefu sana.
Mhm.
Manake nikiwa form 3 nilianza kutumia dawa za kulevya sababu nilikuwa boarding school na ilikuwa mixed.
Aha. Mhm.
Na hapo unajua bado nilikuwanga choir master wa shule lakini bado navuta bangi. Si unaona?
I hope si choir master wa kanisa.
Wa shule tu.
Aha, nimeelewa.
Yeah. Eh, sasa ikafika form 3 term 3 and then kuna rafiki yangu hapo akaniambia siku moja tuende kanisa yao wakati wa likizo.
Mhm.
Sasa nikaenda hiyo siku, lakini nilikuwa na kabangi tu kwa mfuko kadogo.
Aha.
Sasa unajua kufika kanisa kumba hawakuwa na mtu wa kucheza piano, na mimi alikuwa anajua vizuri kabisa najua kucheza piano.
Mhm. Mhm.
Sasa aka request pastor, pastor akanipea fursa, nikaenda nikaanza kucheza piano.
Mhm. Mhm.
Lakini ukumbuke kuna kabangi huko kwa mfuko.
Hujasahau, yani woga ukiingia unavuta moja mbili.
Sijasahau hapo. Eh, yaani ilikuwa ni mazoea tu.
Mhm.
Saa alafu pastor akaniita mbele akaniambia niko na talent ya kucheza piano vizuri sana. Saa akaniambia naomba nikuombee.
Aha.
Saa bangi iko kwa mfukoni bado sijaacha.
Unaombewa lakini ile bangi iko pale mfukoni. Na huo wakati unaambiwa acha akuombee, ulikuwa unafikiria nini kwanza?
Eh, nilifikiria nitoroke mbio.
Aha.
Eh,
Kwani ulikuwa unaona labda ile kuombewa na una bangi pale.
nilijawa na uoga mwingi sana yani.
Aha, aha.
Eh. Sasa akaniita huko mbele akaniambia piga magoti nikuombee.
Mhm.
Sasa mimi niliombewa tu hapo hivyo. Nilistukia sijui kulikuwa aje, niko fumbi tu. Sijui nilianguka au vipi. Sasa baadaye rafiki yangu aliniambia maombi yalifanyika hapo nikaanguka sikujielewa tu.
Mhm.
Tangu hiyo siku nikaanza kwenda hiyo church yao hivyo hivyo tu.
Mhm.
Na unajua mi nimelelewa kwa Catholic lakini akanichukua kwa hiyo ingine nikahama.
Eh, ukahama. Mhm. Mhm.
Sasa mtindo ukakuwa hivyo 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 tu. Sasa tukarudi shule. Ilikuwa saa form 4 term 1.
Kwa hivyo baada ya kuombewa kidogo tu nikukatize.
Sasa
Uliweza kuachana na kuvuta Zile dawa za kulevya ama?
Ah, baidha kuwaja nayo si rahisi hivyo.
Aha.
Yaani mdogo mdogo tu. Kama leo hujafuta kesho hivyo tu sasa. Sasa siku moja rafiki yangu alikuwa ananifuatilia sana, akaniambia, "Bro, I think umeachana na hizo vitu." Nikamwambia, "Hey, of course. Are you sure?" Hey.
Lakini ndani yako unajua bado.
Bado sijakamilika kabisa. Sasa ikafika wakati then tukaenda church. Sasa kwa hiyo kanisa nikachaguliwa kama mwenye anasimamia vijana praise and worship.
Yaani watu walikuwa wanakuamini hivyo, pastor mwenyewe.
Imagine nimekuja mgeni bado naaminiwa.
Lakini bangi.
Bangi bado sijaacha acha tu.
Na kando ya bangi kuna labda dawa yoyote ambayo ulikuwa unatumia?
Kama pombe. Hii makali tu hiyo nishaitumia, lakini bangi sana sana ndo nimetumia hiyo.
Aha. Kwa hivyo ukachaguliwa sasa kuwa kiongozi wa vijana.
Kiongozi wa praise and worship.
Na pia Kwa hivyo ile position ambayo ulipewa, je, ilikuchallenge kwamba you are doing something wrong, labda hukui kiongozi bora?
Hey, ilinitia, unajua kuna bado uoga uoga hapo, bado sijaacha bado. Saa lakini mwenye alikuwa ananipea moyo tu, ananitia moyo ni rafiki yangu hapo.
Na
Akaniambia, vile umechaguliwa hivyo si pastor amekuchagua, ni Mungu tu.
ni Mungu. Aha.
Saa we mtumikie. Nikamwambia hapana. Saa siku zingine siendangi, tunakubaliana masaa fulani tupatane, unapata mi nimeenda tu ziara zangu tu kuvuta bangi bado. Saa siku moja akakuja akanipata hapo na mabasenga hapo hivyo.
Pastor sasa.
Ah, rafiki yangu huyo eh.
Aha, rafiki yako.
Hakufurahia, akakuja akaniangalia, akaniambia ningependa tuende nawe hivi.
Mhm.
Kumfuata akaniambia, kakangu, mahali unaenda, mahali bado unaenda hapo ni kubaya.
Mhm.
We kama umedecide kuchange, change. Sasa siku moja tu pastor ndiye alinitembelea kwetu.
Mhm.
Huyu jamaa ndiye alipanga tu akakuja hadi kwetu.
Mhm.
Najua babangu ni catechist wa Catholic.
Aha.
Sawa, akakuja akaniombea, babangu akampea fursa hapo, akaniombea, then akaambia babangu kuwa kwanzia huyu kijana kuanzia leo naomba tu umuniachie side yangu ni deal na yeye.
Aha.
Yaani anitunze.
Kwa hivyo Na sasa ile siku ambayo pasta amekuja kwenu kukuombea, ndo wazazi wako walijua sasa kijana yetu anatumia bangi?
Mwenye alikuwa anajua hapo awali ni mamangu. Babako amejua. Najua mama wako na siri.
Mhm.
Eh.
And how was it sasa, sababu baba ashajua kwamba unatumia bangi, ilikuwa vipi?
Babangu unajua ni mtulivu tu.
Mhm.
Hakuwa ananijukua sababu nilikuwa kidato cha nne tu hapo. Sasa nimewekwa kama mayai.
Mhm.
Eh.
Kwa hivyo sasa pasta amekuchukua, ameambia wazazi wako sasa huyu niachieni nitadeal na yeye.
Mm. Eh.
How was it?
Sasa pasta akanikaribia kabisa. Akaniambia shida yote ukipata shule wewe niambie.
Mhm.
Akanipea namba yake, unajua nilikuwa boarding.
Mhm.
Saa nikipata kashida hata siambiangi dad, naambia pasta.
Aha.
Ikifika feasting pasta anakuja na dad wanakuja. Saa nikaanza kuchukuliwa hivyo tu, yaani pasta akaniweka karibu.
Mhm.
Na mwenye aliniweka karibu sana kabisa ni mwalimu wa shule ambaye alikuwa ni wa YCS ametusimamia.
Mhm.
Sasa yeye ndiye aliniweka karibu sababu nimechaguliwa huko shule kama choir master na huko kanisani nimechaguliwa kama kiongozi wa vijana tu.
Mhm. Kiongozi wa vijana. Aha.
Sasa nikaona ni kama ni talent. Nikasema Mungu wangu tu, siku moja tu nikiwa dom, nikaambia Mungu wangu, naomba tu niepukane na hizi dawa za kulevya.
Mhm.
Saa ndo hii sasa unaona hii wimbo ilikuja kupitia ndoto tu nikiwa shule bado.
Mhm. Aha, kwa hivyo sasa ilifikia wapi ndo sasa ukaamua kuacha kutumia dawa za kulevya?
Sasa ilifikia wakati sasa sana sana mahali niliachia ni wakati pastor aliniingilia kabisa, ananifuatilia mambo yangu pamba tu pamba tu.
Mhm.
Sasa nikadecide tu kuachana naye, nikasema ananiambia dawa moja tu ya kuacha hizi dawa, epukana na groups mbaya kama hiyo, si marafiki zangu sasa hao.
Mhm. Yaani wale marafiki zako. Mhm.
Sasa nikaepukana na wao na nikakuwa mtiifu, nasikia chenye naambiwa, mpaka wazazi wangu walishangaa vipi.
Mhm.
Eh.
Mpenzi msikilizaji, hapo hewani ni msanii mmoja anakuja kwa kasi, anakuja kwa kasi kwa kweli, anajulikana kama VIZODIZO. Kumbuka unaweza fika pale kwenye mitandao yetu, pale Facebook ni Tonzi Radio, Instagram ni Tonzi Radio, na pia kwenye mitandao yetu ya Twitter ni Tonzi Radio, ama pia unaweza nifuatilia pale Instagram I_am Shiko Gitau, na pale Facebook Shiko Gitau, na kwenye mtandao wangu wa Twitter ni Shiko Gitau. Fika pale uniambie una swali lipi kwa msanii wetu ama kwa mgeni wetu hivi leo. Naenda kuchezea wimbo wake Talanta tena uweze kusikia jinsi huyu kijana VIZODIZO alivyo na talanta kwa kweli. 9 minutes to 4 p.m. na ndani ya studio tunaye msanii mmoja ambaye nishakwambia anakuja kwa kasi sana, anajulikana kama VIZODIZO Starboy, na niliweza kuchezea wimbo wake hapo hivyo hapo awali unajulikana kama Talanta. Sasa VIZODIZO, naomba utueleze pale ulipokuwa unaanza pale 19, sasa ushaanza kufanya gospel. Ilikuwa vipi kwanza sasa?
Wakati nilianza mambo na kutoa hii wimbo, hii wimbo ilikuja tu kama ndoto vile nilikuambia.
Mhm. Aha.
Saa nilikuwa kwa dorm nimedoze.
Mhm.
Saa nikasikia kama wimbo imekuja tu kwa ndoto, kitu kama ilikuwa saa 10.
Mhm.
Nikaamka, nikaandika lyrics, nikaziandika chini and then nikaachana nayo.
Mhm.
Kesho yake ilikuwa Saturday.
Mhm.
Saturday unajua hamuingiangi class asubuhi.
Aha.
Mnaingia masaa tu kama saa 3 hapo hivo.
Mhm.
Saa nikangoja ikafika saa 10 sababu hiyo ni wakati wa kupumzika, kuna games, wale wa kucheza waende kucheza.
Mhm. Mhm.
Saa mi nikachukua piano sababu mi ndo nilikuwa nasimamia hiyo nini, sekta ya piano mambo, unajua mambo ya nini choir master.
Aha. Aha. Aha.
Sasa then nikachukua piano and then nikaenda room fulani hapo.
Mhm.
Nikaanza kucheza nikiimba hiyo song.
Mhm.
Mdogo mdogo tu, nikacheza nikacheza tu, nilijiundia beat hapo tu yenyewe. Sa baadaye kuna mjamaa alikuja akanijoin. Nikamwambia wewe shikilia hapa, anajua kucheza piano sana.
Mhm. Na wewe uimbe.
Sasa sasa niimbe, sasa akinichezea. Tukacheza hivo, song ikaingiana.
Aha, na sasa labda huu wimbo Talanta ulitoa ukiwa shuleni ama baada ya kuandika ulikaa kidogo ndo ukaweza kuproduce sasa?
Nilikaa sababu unajua changamoto ni mingi sana.
Mhm.
Sasa nikakakaa nayo. Kuna msanii mmoja alitembea, alikuja na wasanii wengine anajiitwa Zaro Classic.
Mhm.
Ukiingia YouTube utamuona hapo. Huyo mjamaa alikuja show shule yetu.
Mhm.
Saa akatuita mwenye ako na wimbo wake ama wowote akuje perform.
Aha.
Saa nilijitokeza tu huku kila mtu unajua sikuwa nataka niende.
Mhm.
Nisikia wanafunzi wanaanza Vizo, Vizo, hey.
Yaani wanataka ufike pale uperform.
Eh.
Na unajua kidogo umetajia shule yako, sijui kama ungependa kutuambia ilikuwa shule gani?
Mhm. Sawa basi, ilikuwa St.
Aha.
Francis Nyasagati.
Aha. Aha. Iko maeneo ya Western.
Yeah, iko sehemu ya Kisii, hiyo ni Gusii, side ya Suneka hapo.
Oho. Mhm. Aha.
Eh,
Kwa hivyo huyu msanii amefika na watu wanataka uende uperform wimbo wako.
kabisa.
Ulijitokeza?
Nikajipata tu nimeingia huko juu na jamaa mwingine akakuja hapo. Akaimba song ya darasa hii. Na utamapendo ungesema pia hiyo sasa hiyo.
Aha. Mhm.
Sasa akaimba hiyo na mimi nikaimba Talanta freestyle.
Mhm.
Nilipata nimewin, unajua kulikuwa na competition hapo.
Aha.
Nikawin, saa huyo msanii akaniambia atanipea sponsor ya kunichukua studio.
Mhm.
Haya, niende kurecord. Sasa nikangoja likizo ikafika tu kufika, nikaenda home kumpigia sababu aliniachia simu, namba yake ya simu.
Mhm.
Kumpigia, unajua wasanii nao baidha wako na ni mengi.
Mambo yao ni mengi. Aha.
Ananiambia haja tupange, haja tupange.
Mhm.
Mmoja tu ni alinichukua studio anayeitwa Mangolta.
Mhm.
Na pia yeye alikuwa msanii wa hapo.
Mhm.
Akanichukua studio, tukarekod kwa pili yake tu hii Talanta.
Aha. Akalipia kila kitu.
Akalipia kila kitu.
Na huo ndo ulikuwa mwanzo wako sasa.
Sasa hapo sasa ndio nilianzia mambo ya mziki hapo.
Mhm. Na sasa ile support pale ulipokuwa ukianza support ilikuwa vipi?
Sa Sasa poti tu ni hiyo tu alinichukua kanionyesha studio ndio hii akalipa, lakini baadaye nilimrudishia.
Mhm. Aha.
Wakati sasa nimefanya form 4 kila kitu iko shwari kabisa.
Ukatafuta zako ukamlipa. Na labda katika safari yako, sababu ushaingia kwenye hii industry ya music.
Kabisa.
Kando na yale matatizo ya hela, sababu tumesikia wasanii wengi wanasema kukosa hela ni jambo ambalo linawazuia katika kutimiza yale malengo yako.
Kweli.
So, kwa hivyo kando na matatizo ya hela, ni matatizo mengine yapi ambayo umeweza kukumbana nayo katika safari yako?
Oh, matatizo ni mengi sana sababu unajua kuna wakati inafikanga time umeenda mahali umehutubia mahali haujarekodi, si ndio?
Mhm. Mhm.
Sasa unaambiwa, hata si kuambiwa, unaomba nafasi ya kuperform.
Mhm. Mhm.
Unapata unanyimwa tu, huwezi pewa nafasi ya kuperform, si unaona?
Mhm.
Na pia kitu ingine, unapatanga changamoto ni ile tu mtu anasema hautaweza, hauwezi, hauta make kabisa, au unajisumbua, una waste time yako, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Lakini sasa nilijipea moyo tu, ilifika mahali unajua nikakata tamaa kabisa, nikasema, kama ni muziki nitaachana kabisa.
Mhm.
Lakini nikakumbuka wakati hata nilikuwa church, sasa before niende hiyo church ingine wakati nilikuwa Catholic, nilikuwanga composer mkali sana tu.
Mhm. Ulikuwa unatunga nyimbo.
Nyimbo tu sana. Tunaimba tu hapo mambo ya vocation, sijui kama unaelewa vitu kama hizo.
Aha, naelewa kabisa, naelewa.
Vocation, nilikuwa dancer pia.
Mhm.
Sasa nikakumbuka hapo nikasema hii ni talent nayo.
Mhm.
Saa nikaifuatilia tu nikasema lazima nijitie moyo kabisa, nijipe moyo na Mungu atanifanikia.
Naona Sharon kutoka maeneo ya Juja. Sharon anauliza je, kuna yani sasa hivi mahali umefika sasa, anauliza je, wazazi wameweza kukubali kwamba you are into music?
Yes. Kufikia sasa hivi wazazi wamekubali, lakini unajua si ile yote tu, wanaona yani itapotea, mara unakwambia wewe ukiingia hapo utaingia Illuminati, mara sijui ukiingia hapo umeharibika tu. Saa
Aha, kwa hivyo wana ile ule woga kidogo.
kuna uoga bado.
Aha. Na Austin kutoka maeneo ya Rongai, Austin anauliza alikuwa anataka kujua safari yako ilikuwa vipi, lakini ashatujibu.
Yeah.
Lakini sasa nikuulize, maybe ushaifikiria labda kufanya kolabo?
Nafikiria zaidi kabisa.
Mhm. Na sasa jinsi tumeona industry iko, tumeona watu wanafanya kolabo, mwishowe wanakuja kutofautiana kimawazo, wanaanza kukosana.
Kweli.
Na tulikuwa na msanii hapa hivi juzi juzi anajulikana kama Emma Ukumu. Alikuwa anasema kwamba gospel industry nchini ina siasa nyingi.
Kabisa.
Iko vipi? Sababu sikuelewa aliponiambia siasa. Sababu kwangu mimi sikuwa na expect kwamba gospel industry ingekuwa na siasa. Mimi nilikuwa na expect labda the secular industry ndio ingekuwa na hili tatizo. Kwa hivyo matatizo katika gospel industry ni yapi?
Moja tu, saa angalia kama msanii, si vizuri kupeana mfano lakini imenibidi.
Mhm. Aha.
Saa kama msanii huyu tunaita Bahati.
Mhm.
Bahati unajua mi nilitamani sana kufanya naye nini, kufanya na yeye collabo ya.
Kufanya kazi na yeye. Aha.
Saa lakini sasa angalia changamoto ashavuka saizi ako secular, tukikuja msanii Willy Paul.
Ashavuka. Mhm.
Sasa angalia vitu wanafanya kweli.
Mhm. Alishatoka.
Sasa hizo ndio changamoto unapatanga gospel artist wanapitia sana.
Mhm.
Lakini mi ningependa kusema kuwa vile mi nilidecide kukaa gospel minister, nitazidi kukaa hapo.
Mhm.
Kama umedecide, decide tu.
Mhm. Lakini unajua kuna video ambayo ilikuwa ikitrend last week baada ya Bahati kutoa album yake mpya Love Like This. Kuna video ilikuwa ina trend pale ambapo baada yake kuwin ile Groove Awards.
Yeah.
Kuna ile alikuwa analia kwa kweli, unajua ni mtoto wa mama, kawaida yake kulia.
Ni kweli.
Kwa hivyo alikuwa analia ameshika ile award mkononi na bado anasema kwamba nitamnukuu ingawa si direct, lakini alikuwa anasema kwamba ati ana promise Mungu.
Yeah. Yeah.
Anasema, "Mungu, nataka nikupromise na nafanya hii mbele ya dunia, sitawahi kuacha."
Hayo.
Unajua inauma, inauma sana sababu kwanza wale ambao walikuanga supporters wake.
Inauma sana. Wanalia sasa hivi.
Aha.
Unajua si hali yake pia kukuani. Unajua Mafans walikuwa wamemzoea sana, lakini sasa angalia mahali ameingilia sasa hivi, kusema kweli jamaa wetu anapotea.
Mhm. Na sasa kulingana na that topic sasa, ungependa kuambia people in the gospel industry ama those upcoming ambao wanatarajia kuingia into the gospel, ungependa kuambia nini?
Yeah.
Sababu unajua wengi wengi wanasema wanafuata hela.
Ningependa. Yeah.
Sijui maoni yako ni yapi ama ungependa kuambia nini?
So unajua kusema kweli, kama hii mambo ya industry ya gospels, hii ni kuitwa na Mungu.
Mhm, mhm, mhm,
Sasa kama umeamua kuitwa na Mungu, we mtumikie Mungu.
mhm.
Na kama umeamua kuitwa na shetani, we mtumikie shetani.
Aha.
Maanake unajua,
Aha.
utakumbana tu na shida. Kwa gospel by the way kuna changamoto mingi sana.
Mhm,
Lakini unajua utajaribu tu kuebukana, sio?
mhm.
Sasa mi ningependa kuambia, pia hata mafans, ningependa kuwaambia sana, tufuatilie wasanii wa gospel, maanake unajua wanafuatilia wasanii wengine. Sasa angalia Bahati ameenda huku sana, wanamfuatilia nini? Badala wafuatilie wasanii upcomers kama sisi hivi bado.
Na aha, aha.
Sasa lakini ningesema hivi, ukidecide kukaa gospel minister, we decide tu hapo.
Mhm,
Manake is a call. Haujafosiwa, sio?
mhm, mhm.
Na kama ni vizuri basi uanzie secular, umalize, uvuke kuja gospel.
Alafu uvuke. Mhm.
Usianzie gospel, uende secular.
Alafu aha.
Hapo ni kumtusi Mungu kweli.
Aha. Na labda Susan kutoka maeneo ya Rongai ananiuliza what should we expect in the near future? Sababu anasema huu wimbo wako Talanta ndo una hit sana.
Yeah.
Sasa nataka kujua in the next near future kama fans wa expect nini?
In future.
Mhm.
Mi nataka ni Mungu anifungulie njia, sababu nimewaandalia nyimbo nyingi sana. Na pia ni my future ikae at least mahali pazuri.
Mhm. Mhm.
Na pia Mungu anipe hekima na maarifa, nisitoroke kama wasanii wengine.
Mhm. Aha.
Yeah.
Na Mwende ananiuliza tunaweza kupata wapi? Anauliza tunaweza kupata wapi kwenye mitandao yako ama social media platforms?
Okay, ukiingia YouTube utaipata, usearch hapo VIZODIZO Starboy.
Mhm. Mhm.
Ukienda Instagram bado utaipata, Facebook pia utaipata hapo.
Mhm. Majina ni hayo hayo kila mahali.
VIZODIZO Starboy.
Aha.
Hata kama hiyo jina inakanganya pia.
Aha. Ni VIZODIZO Starboy kila mahali kwenye mtandao wa Instagram, Facebook na Twitter. Na samahani na YouTube.
YouTube.
Aha.
Yeah.
Asante sana kwa kuja. Naendelea kufanya kazi nzuri ambayo unaendelea kufanya. Endelea kusaidia watu wabarikiwe kupitia ngoma zako.
Yes. Ni kweli.
Aha, mpenzi msikilizaji, huyo ametoka hewani ni msanii wetu wa leo ama mgeni wetu wa leo anajulikana kama VIZODIZO Boy. VIZODIZO Boy, Starboy. Ah, VIZODIZO Starboy.
Nikwambia inakanganya hiyo jina.
Inakanganya, ndo nimeona, nimegundua hata mimi ni VIZODIZO Starboy.
Ni kweli.
Fika pale kwenye mitandao yake yote pale Facebook, Instagram na YouTube.
Yeah.
Fika pale subscribe kwa YouTube channel yake, like, share. Usifikiwe na huo wimbo peke yako. Share na marafiki zako waweze pia kubarikiwa na nyimbo zake VIZODIZO Starboy. Kumbuka nimekuambia kwenye mitandao yake yote Facebook, Instagram na YouTube ni VIZODIZO Starboy.
Starboy, yeah.
Aha, naona Kolo kutoka maeneo ya Ngong ananiambia nimchezee wimbo huo tena, wimbo wake VIZODIZO Boy, VIZODIZO Starboy.
Starboy, yeah.
Kwa hivyo Kolo, deni lako hapa hivi nalipa.
Ni kweli.